Tunaendelea mheshimiwa, tulipo kuna hapa, kuna hivi visanaa vitatu vina kofia nzuri sana. Kuna sanaa hizi tatu naziona, kuna wengine ameachama, wengine wamenuna. Tulikuwa tumetapakaa na mambo ya rushwa, watumishi hewa, vyeti feki. Sasa hawa waliokuwa wanatumia hawa walifurahi. Huyu kati ya watatu mwaminifu alikuwa mmoja. Sasa wabebanwa, sisi wanyonge tunafurahi. Sasa anasema jamani, hivi ndivyo mlivyoishi. Kwa hiyo huyu anacheka, ahaha, niwaambia. Lakini haya mambo yalifanyikaje? Huyu mtu anayefanya vitendo vibaya haoni mbele na nyuma. Nyewe mnaita nini? Cerebrum na cerebrum. Nimechonga kinyago huku na huku. Unapofanya jambo lolote, kama ni wizi, fikiri nyuma, fikiri mbele na nyuma. Kama we ni mvivu wa kulima, ujue njaa inakukuta inakuja. Nikachonga kinyago kuelimisha jamii. Naendelea mheshimiwa, vile vile nahutubia na nimechonga kinyago kwa ajili ya kuelimisha jamii. Tunabanwa na ugonjwa wa ukimwi. Nimechonga huyu, namuona mfupa mitupu, anajipa hawezi kupasuliwa. Kama daktari yuko hapa atasema kwamba naweza, mifupa mitupu. Lakini kwa nini ukimwi unaendelea? Nina haraka na kwenda, tuende pamoja. Mke wake ni huyu, ana mtoto na mimba. Akisha kufa huyu bwanake, huyu anasema bwanangu, tulijenga nyumba nzuri, alirowa. Wanaume tunaingia, ukimwi unaendelea. Lakini watoto waliozaliwa hawa, huyu hapa atakufa, huyu atakufa, mama atakufa, bwana atakufa, waliozaliwa nyuma wanabaki yatima. Natoa ujumbe, tujitunze, tulee watoto wetu wakuwe kwa hali ya waliozoea. Kama walitolea chapati asubuhi, wale ya chapati. Kwa nini mtende dhambi kwa kitendo cha muda mfupi? Kitu kilichoniudhi kingine, tunaingilia na watoto wa shule. Huyu tayari anagoi hawezi kupasuliwa tayari, alikuwa anapanda bajaji za bure. Jamani, natoa ujumbe, tuwache watoto, taifa la baadaye, wazae wakajaze dunia. Wanyonge, tunahitaji amani, ndiyo maana tupo hapa kwa amani. Natoa ujumbe, lengo kila mmoja pambane kuleta amani katika nchi ili nchi iendelee na kaya binafsi. Nikachonga sanaa hii kwa maana hata kama we huna dini yoyote, lakini we na upendo na mwenzako tu, we na upendo na mwenzako tu basi. Tunakuja adui mwingine wa haki, adui mwingine wa haki, rushwa. Kila sehemu ya kila mnyonge anapohitaji huduma nyeti, huyu mtu yupo, huyu mtu yupo. Kwa nini memchonga huyu tu pekee? Kasoma kwa mazao yetu ya mikorosho yetu, pamba yetu, chai yetu, tumbaku yetu, kapata akasomeshwa nje, tunaita nini? Foreign currency. Nyewe mnajua, sio Tanzania ni money currency. Mazao tuliyouza huku ndio yaliyosomesheni. Baada ya kutupa zawadi, kututendea mema, anatutoa upepo wa nyonga, asilimia 75 ya wakulima. Tutaenda lini? Sasa hii ni zaidi ya miaka 50. Natoa ujumbe tuwe huyu tusimfukuze, lakini anyoke na mshahara wake. Mheshimiwa, tuko tunaendelea na mambo ya kale, tunaendelea na mambo ya kale, samahani. Tunakuja hapa, unamuona huyu mzee ameshika jembe, anaupanga juu, ni mzee na ndevu na kikwembe, na ndio waliobaki wanali, pamoja na kwamba nashauriwa na wataalamu walime kilimo bora cha migomba, ndio unaona hapa, lakini bado kilimo kimekamatwa na wazee. Vijana na wakwangu wametuponyoka, wako mjini. Kwa nini kilimo hakijaboreshwa? Natoa ujumbe, kilimo kiboreshwe ili hao vijana warudi. Wakishaona mzee na mimi ana kapikipiki na kajumba kazuri, alipataje kutokana na kilimo? Atakuja tu kijana, jaribu, atakuja. Tunaendelea, tunaendelea, tunakuja tulikotoka huko kale, kabla ya uhuru kabisa, nyuma zaidi ya miaka 50 nafikiri iliyopita, walikuwa na vaa hili inaitwa gome la miti. Anajiwekea hii akiba kwa ajili anapozikwa, na hii nguo aliyovaa na kikapu na kata, hivyo anapokufa lazima hivyo azikwe navyo. Ilikuwa ni mila na desturi za Wandali. Walilimaje? Anapooa Lazima hakikishe kwamba amepata hivi vijembe vidogo chakavu, viwe vitano, vinaunda jembe moja hii, anapata mwanamke. Lakini mke aliyezaa yule mwenye gome alikuwa na adabu, ndio maana nimeweka pale. Alikuwa na adabu, bila kusuka mkeka kama hii hapo uliona, hawezi kupata mchumba. Na mwanaume bila kufanya kazi ya kulima na kujenga kibweni, tulikuwa tunaita isaka kwa lugha ya Kindali, kabisa hajapata mchumba. Au mtoto aliyezaliwa na pale apate mtoto nje ya ndoa, tulikuwa tunaita usosi kwa lugha yetu, hajapata mchumba haraka. Waliwindaje? Walibuni nao, walikuwa na rungu za kuindia. Anambana mnyama anapopona, mbana shingo hiyo, anapiga rungu. Kama sasa amekosa aidha, anamkuki, anangoja achame, anachokonyoa humo ndani, anachama, anatupa mkuki wake, mnyama yule anachanganyikiwa na kufa. Lakini mkuki huu nimeweka, ulikuwa unatumika vibaya kwa vita. Kijiji na kijiji wakikutana kwenye kilio cha mtu maarufu wanafyekana vibaya. Sasa hii nikaweka kumbukumbu tulikotoka na tulipo. Walikuwa na nyembe zao za kunyolea hawa wanaume na mawe, lakini ncha hii unayoiona hii inaonekana huku fupi kuliko hii, wanapasulia majipu, anakoroga na ncha, uwe na uchungu, hakuna ganzi. Hakukuwa na sahani, sahani zao zilikuwa hizi na vijiko vya kale ninavyo na tulipo hivi vilivyopinda pinda, lakini vijiko vya kale hapo. Walikula chakula ugali kwa kutumia hiki, ilikuwa inajichiwa kwa lugha ya Kindali. Ugali ukiingia hapa na maji hayatoki. Walibuni vipi hao wenyeji wa kizamani? Tutafuta akili wenyewe, walivyokuwa na akili za kienyeji. Walikosa science dunia, lakini walikuwa na akili. Tusukeje? Hakukuwa na hospitali, lakini walihudumia kwa dawa zao za kienyeji kwa kutumia vibuyu hivi. Na vivi vibuyu walikata katikati, vile vile ilikuwa vijiko, anaweza kachotea kitu chochote kile. Waliburudika. Baada hii michezo ya sasa hivi pachanga pachanga sijui, lakini waliburudika kwa marimba. Kwa hiyo kulikuwa ni michezo mbalimbali. Nilitafiti kakaangu ambaye watano kwake alikuwa ameenda Afrika Kusini, nikambana alipomaliza secondary middle school, nikambana hii sahani Wenera. Watu wetu wa Tanzania walifanya manamba, mtu na ujukuu anajipanga laini, lakini nashukuru awamu ya tano haya mambo alikomesha. Kwa hiyo tulikotoka tulipo, walitumia vile vile hawa mama kufanya usafi kwa kutumia mti mmoja uliita msulasula, kwa maana badala ya wembe walitumia mti huu. Walitumia ngozi kwa kubeba watoto kipindi hicho, na walilainisha ngozi iwe laini kwa mafuta ya nyonyo. Mbegu zake nimetunza hapa kwa ajili ya kuelimisha jamii. Walikuwa na akili vile vile. Muda ule kilimo hakikuenea sana, mapori yalikuwa mengi. Sasa ng'ombe akizama pale hamuoni, wakagundua kwamba waweke kengele. Basi anajua pale kengele, aha, pale ndio pana ng'ombe wangu, anaendelea kutafuta. Kwa hiyo walikuwa na akili za kiti, nikakusanya na hii nikaamua sasa, hawa walipataje moto mpaka wakaanza vyuma? Maana ya huko kulikuwa ni mawe. Ni hapa ukiangalia mheshimiwa, hapa peusi nilipekenya, unatoka moto kabisa. Ndio walianza na kubonda vyuma. Kulikuwa na tabia zamani, kulikuwa na tabia ya shoka hii ilikuwa inaita kapopo kwa lugha yetu. Bila mzee kuwa na kapopo ajeje hajakamilika. Maana atakapofariki kiaga dunia, wanamchukua ng'ombe, anagesha kidogo tu pa hapa kichwani, anaanguka. Wanajua hapa ameitikia, amempokea. Sasa hii nimetunza ya miaka. Nashukuru mheshimiwa, najua una kazi nyingi, ni vitu vingi vya maelezo. Karibu sana ile.
Watakuja watu wangu kukutembelea.
Asante, nashukuru.
Wapate historia yote.
Nashukuru, Nashukuru.
Waitunze.
Nashukuru.